Hello, habari. Ni wakati mwingine tena na wasaa mwingine tena tunakutana katika mfululizo wa vipindi vinavyohusiana na teknolojia mbalimbali. Basi kaa tayari kujipatia elimu hii, ila nakuomba fanya hivi, kama huja subscribe channel hii, angalia upande wa kulia mwa simu yako, utakutana na neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo. Ukishagusa neno hilo, itakurahisishia kujipatia elimu mbalimbali ambazo nitakuwa nazitoa na taarifa mbalimbali ambazo nitakuwa nazitoa kwenye chaneli hii. Basi bila kupoteza time, bila kupoteza muda, twende sambamba. Leo nimekuletea elimu hii ni jinsi gani unaweza ukafanya Facebook akaunti yako isiwe inakula bando sana. Yaani kuna muda mwingine unaweza ukaingia Facebook ukaanza kuangalia baadhi ya video chache tu, MB zikawa zinaisha kwa haraka au data zikiwa zinaisha kwa haraka zaidi. Sasa ni jinsi gani tunaweza tukapunguza huo uishaji wa data kwa haraka zaidi? Basi twende sambamba ili uweze kujipatia elimu hii. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unaweza ukafanya, fanya hivi: ingia kwenye Facebook yako, yani ingia kwenye akaunti yako ya Facebook, akaunti yangu ya Facebook, kliki kwenye icon hiyo ya Facebook. Baada ya kukliki utasubiri ifunguke. Ewa, umeona imefunguka hivi. Ikishafunguka hivi, utafanya hivi, angalia juu kabisa mwa simu yako au mwa kompyuta yako, utakutana na vimistari vitatu vilivyolala. Yaani angalia juu kabisa mwa simu yako upande wa kulia, kuna vimistari vitatu vilivyolala au tunasema viko horizontal. Sasa viklik hivyo vimistari au viguse hivyo vimistari. Ehe, baada ya kugusa hivyo vimistari kuna maneno mengi sana imekuja. Haya maneno utaachana nayo kabisa, sijui reels, groups, video, achana nayo haya maneno. Shuka chini. Shuka chini. Ukishashuka chini, kuna sehemu imeandikwa data saver. Sasa mimi hapa nimewasha, maana yake mimi huwa nimewasha ili akaunti yangu ya Facebook isiwe inakula bando sana. Sasa mfano kwenye simu yako kama ulikuwa hujawasha itakuwa iko off, data saver off. Angalia ndugu yangu, haya maneno kuna settings and privacy settings, orders and payment. Sasa achana nayo maneno yote, utakutana neno limeandikwa data saver. Umeliona eh? Kama kuna viminara hivi. Sasa hebu kama iko kidude hakijawashwa, hebu washa hapo mbele. Kuna sehemu ya kuwasha, hebu washa hapo mbele hivi. Data saver on. Maana yake mimi hapa nimefanyaje? Nimeshawasha. Ukishawasha tu hivi ndugu yangu, maana yake video zote ambazo utakuwa unaangalia zitakuwa hazili bando. Unaona? Sasa kama umeipenda video hii, usisahau kulike, kucomment hapo chini au kutoa maoni hapo chini. Vile vile fanya hivi, angalia upande wa kulia mwa simu yako, hii inakumbusha, utakutana na neno limeandikwa subscribe. Hebu gusa neno hilo, gusa na hiyo notification all. Ukifanya hivyo, kwa kila video ambayo nitakuwa natoa na taarifa ambazo nitakuwa natoa kwenye channel hii, utakuwa unazipata kwa haraka zaidi. Itakuwa haina haja ya kuandika Shayia TV, maana yake wewe kwa kila ukiingia kwenye YouTube account yako utakuwa unakutana na baadhi ya video ambazo nitakuwa nimeweka. Basi sina mengi na kutakia siku njema.